Vitendo vya ukatili wa kijinsia bado ni changamoto kubwa kwa wanawake vijijini kutokana na baadhi yao kuwalinda watuhumiwa wanaofanya vitendo hivyo kwa kuhofia kutengwa na familia zao kutokana na wengi wao kutokuwa na kipato ili kujikwamua na umaskini na kuacha kuwa tegemezi. Katika kuhakikisha wanawake wanajikwamua kiuchumi pamoja na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo ndio chanzo cha umaskini kwa kundi hilo, baadhi ya wakazi wa kata ya Shilela na Segese, halmashauri ya Msalala wilayani Kahama, wameanzisha kilimo cha matunda na bustani ili kujikwamua kiuchumi.
Watu hawa wamekuwa wakitoka katika jamii zetu wenyewe. Watu hawa wamekuwa wakishirikiana na sisi kuibua zile mila potofu ambazo ni ndoa za utotoni, mimba za utotoni, lakini unyanyasaji wa kijinsia, vipigo kwa wanawake. Watu hao wamekuwa ni msaada sana kwetu.
Mabinti wengi wanapata ukatili wa kijinsia kulingana na kwamba labda familia zao ni maskini. Sasa mtu anapojipatia pesa mwenyewe, maana kuna wakati binti anashawishika kupata, yani kuchukua pesa kwa mtu fulani na akatoa rushwa ya ngono kwa sababu tu ya pesa.
Lengo letu hatutaki watu wafikie kupata madhara. Lengo letu tunataka kuona tunazuia kabla vitendo hivi havijaleta madhara kwa wananchi. Kwa hiyo kituo kama kile kitasaidia sana kulinki au kuunganisha juhudi za serikali za kuzuia vitendo vya ukatili.
Umuhimu wa vituo hivi inawezekana kwenye mkoa tunahitaji kwenye kila kata, kwa sababu ni kweli kabisa kwenye mkoa wa Shinyanga vitendo vya ukatili bado vipo na vipo kwa hali ya juu. Kwa sasa kituo chetu tumepata msaada au ufadhili wa KOICA kupitia UNFPA na wadau wengine.